Ujuzi niliopata mimi, nategemea kufungua stationery yangu mimi mwenyewe. Pengine labda nikipata ajira, lakini niwe na stationery yangu pembeni ya kujitegemea. Maana ajira sio ya kuitegemea sana. Kwa.
Ni mzaliwa mkoa wa Iringa, nimekuja Mpanda kwa ajili ya kimasomo na natarajia nikimaliza hapa niende nikawe mtumishi bora kwenye jamii kwa ajili ya kuendeleza ufundi wangu na pia kukamilisha ndoto zangu za kimaisha. Kwa vijana walioko mtaani, cha kuwasisitiza ni kwamba VETA pia ni sehemu sahihi ya kuja kuendeleza ujuzi wao na ni sehemu sahihi pia kwa ajili ya ndoto zao, yani inaweza zikakamilika, haina shida. Yani pia ni sehemu nzuri kwa vijana kama sisi, kwa sababu tulio wengi tunakuja huku, tulishindwa upande wa pili, lakini huku kidogo tumeona labda ndio kimbilio. Pia ushauri mwingine ni kwamba kwa wale ambao wanawiwa kwa ajili ya kujiunga na VETA, tunawashauri waje. Nilikuja VETA Mpanda Katavi kwa sababu ya ubora wa chuo. Ni chuo ambacho ni kikongwe. Pia experience ya ufundishaji ya walimu iko vizuri na mafunzo yao kiufupi yako vizuri.
Kozi ya sekretario, yani uhazili na kompyuta. Nimetokea mkoa wa Mbeya. Kwa kweli mpaka sasa tumejifunza mengi. Cha kwanza tumejifunza, yani kwenye kompyuta tumejifunza mambo mengi, kwa mfano kupiga window, kuskani, mambo mengi mengi. Na kwenye haya masomo yetu tumejifunza kuandika barua kwa kufupisha kwa kutumia hati mkato na shorthand. Kwa sababu Katavi walisema wanafundisha vizuri na ni bora nianzie huku ili kule nisipate ugumu wa kufanya katika masomo yangu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaendesha mafunzo yetu kwa mfumo wa CBET. CBET ni Competence Based Education Training System, mfumo ambao tunawaassess wanafunzi wetu kila wanapomaliza module, kila wanapomaliza element, kila wanapomaliza unit na kila wanapomaliza module, alafu wanakwenda hatua inayofuata. Kimsingi tunazingatia umahiri wa mwanafunzi anapotoka hatua moja kwenda.
Ambao leo mnaagwa, mnayo bahati kubwa sana kwamba mmefanya jambo la maana na jambo ambalo ni la kihistoria kwenye maisha yenu. Dunia ya sasa hivi ambayo inaamini katika sayansi na teknolojia, inaamini katika uwezo mkubwa ambao umeupata hapa katika kipindi mlichokuwepo kwenye chuo cha VETA. Najua ziko fani nyingi ambazo umesomea, wako hapa wahadhiri kama walikuwa wanatuonyesha kwenye onyesho lililopita, wako wataalamu wa magari, wako wataalamu wa uashi, lakini wako wataalamu wa ushonaji na fani mbalimbali. Niwaambieni na niwahakikishieni, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaamini sana katika uwezo wa wataalamu mliopata, na ni rai yangu kwenu kwamba kile mlichokipata kipindi mlipokuwa hapa chuoni kinasubiriwa mtaani kwa shauku kubwa na wananchi. Ninyi mkawe watatuzi, mkawe solution, mkalete majibu ya changamoto ambazo ziko kwenye jamii.